Hii program mbali kwamba wanakuja na solution, lakini ni kutengeneza mabalozi wazuri hawa vijana wanapotoka kuwa ni sehemu ya kuwa na knowledge ya kutosha wanapokwenda kwenye maeneo yetu ya kazi, aidha kama wameajiriwa au wamejiajiri wenyewe. Kwa hivyo vote hivyo ni vitu ambavyo vinasaidia kwa programu hizi ambazo tunazianzisha kwa wanafunzi wetu ambazo ni tunaita extra curricular. Karibu Mheshimiwa Makamo katika banda letu la Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kama unavyojua ni na malengo yake. Moja kazi yake ni kuona jinsi gani tunafanya kazi na wizara zetu katika maeneo mbalimbali. Sasa sisi kama idara ya teknolojia ni TEHAMA tumekuwa ni sehemu ya mapinduzi ya uchumi wa buluu, especially katika kuja na solution mbalimbali kwenye masuala ya bahari. Sasa tuko na kituo pale kinaitwa Westex ambacho tulikuwa funded na UNDP na UNICEF. Kile imekuwa ni sehemu muhimu sana kwa ajili ya vijana wetu. Fishing kuna moja pale nimeona walikuwa wanaelezea kwamba jinsi gani wanaweza kufanya ile surveillance. Sasa sisi hapa vijana wamekuja ile ya kustick sensor kule ambazo huna haja pengine ya kuanza kurusha ndege au zilizokuwa hazina rubani. Just unaweza ukaweza kufanya surveillance wakati uko katika nini yako. Lakini pia tuna issue ya sea level rise ambao pia tumefanyia kazi, lakini pia kuangalia vipi utaweza kuona samaki wako maeneo gani. Lakini pia kuna solution moja ambayo iko katika level ya juu sana tunafanya na wenzetu wa kampuni ya uvuvi ambao ni kwa ajili ya teknolojia ya kukausha madagaa ambayo ilikuwa ni changamoto pia. Badala ya teknolojia ulionayo ni manual ambayo ukitaka kukausha madagaa huwezi kuangalia hata kwa kiwango gani temperature inapanda au inashuka. Kwa hivyo zote hizo ni katika solution. Kwa hivyo karibu Mheshimiwa